Wanasema siku ya panga kufuta, mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaa na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, siku ya kung'ara nyota za watenzi wa matendo, ndio tarehe 26 pale uwanja wa Taifa. Asanteni sana.
Kama Mpoto kamaliza kila kitu, si ndio? Mimi naongeza tu kwamba tarehe 26 ambayo ni kesho kutwa tu, sio mbali, watu tujitokeze, wajitokeze kwa wingi, burudani itakuwa ni ya kukata na shoka. Na mimi binafsi nitasema hivi, kazaliwa mfalme. Yaani ingekuwa ni enzi za kabla Biblia haijaandikwa, mtu ambaye atakuja kuwa mfalme. Mimi nina uhakika tamasha hili linakuja kuwa ukombozi mkubwa wa sanaa yetu, kwa sababu kwanza limezingatia nyakati zote za sanaa yetu. Unajua sanaa ili wanasema ili ujue unakoenda ni lazima ukumbuke ulikotoka. Hili tamasha limekumbuka tulikotoka, limethamini kuanzia wasanii wa mwanzo, wasanii wa kati na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Mimi binafsi nitakuwepo tarehe 26 uwanja wa Uhuru, lakini pia nitakuwepo Bagamoyo tarehe 27. Nawakaribisha sana. Sina mengi ya kuongea, asanteni sana.
Habari za saizi jamani. Kama mnavyojua huwaga sinaga shughuli ndogo. Nitafanya vitu vyote ambavyo watu wengine hawafanyi. Kwa sababu tumeanza kuona vijana wanakujaga kwenye masteji, wanakuja watu wengi nini, mtu anakuja na mabouncer 30, vitu kibao. Sisi bwana tunataka kutoa show. Shobo hatutaki. Issue ya taifa hii. Kwa hiyo naomba habari ziwafikie watu wajue kabisa kwamba hii ni kazi ya wakubwa.
Umekuwa nyota yangu wawakamo, nikivuta pumzi zangu ni wewe. Njooni mpate mziki mzuri, naitwa Baby Madaha, nitakuwepo pale tarehe 26 uwanja wa Uhuru na tarehe 27 Bagamoyo. Nina duda jipya kabisa nimewaandalia. Asanteni.
Hilo la tuzo nisahau kumjibu. Mwezi Machi tuna show kubwa sana ya tuzo. Kwa hiyo tukutane Machi pia. Nishatangaza hiyo. Sawa bwana. Naona tuzo watu lakini tuzo nilisisitiza. Nasisitiza kuhusu tuzo, nilishasisitiza. Tuzo watu wengi mnazipenda, lakini zinaletaga vurugu na uhasama. Kwa hiyo niseme hapa tunarudisha tuzo ambazo serikali taratibu na wadau kama ili tamasha, mwezi Machi tutatoa hizo tuzo. Lakini watakaoshindwa wawe tayari kushindwa. Sio mtiti tena Insta huko ikawa balaa. Kwa hiyo watu wawe tayari kushinda na kushindwa. Hilo ni swali au? Brother. Ndio. Sawa sawa. Asante sana. Asante sana. Actually hili ni tamasha la serikali. Sasa ukishazungumzia serikali maana yake ni kwamba ulinzi uko assured. Kwa hiyo waje watu na wapenzi wao, wapendwa wao, waje wanafunzi, najua wengi sasa hivi wako kwenye malikizo likizo. Lile ni bash kubwa sana linaenda kuwa. Kwa hiyo ulinzi na usalama brother, wala usiwe na wasiwasi. Uko assured kabisa. Hili ni jambo letu na yoyote anayefikiria fikiria aje kudokoa. Maana jana tulikuwa kwenye interview moja namuona kuna mtu wangu mmoja wa nguvu akasema kabisa pale bwana, usije ukajikuta unajikuna jikuna ovyo kutokana na ulinzi utakao kuwepo. Unajikuta kila saa unajikuna watu hawakuelewi, kumbe wanakumonitor. Kila saa unajikuna, unaweza ukashangaa brother njoo ingia ndani. Kumbe ulikuwa unajikuna tu. Kwa hiyo ulinzi utakuwa wa uhakika kabisa. Leo watu wanapojifanya si kuna brand ya nani, hali zile ndo zilikuwa brand. Kwa sababu ilikuwa popote ulipo. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanahabari kama ninyi kipindi hicho. Ulikuwa hata mwandishi lazima uchague. Aidha uandikie East Coast, ukienda TMK unakula vibao. Uandikie TMK, ukienda East Coast unakula mitama. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni makundi ambayo yaliheshimisha sana sanaa yetu, kuijengea hoja. Kwa hiyo na wengi ambao tumewaalika na tumeshakubaliana nao wataperform ni wasanii wengi wa kizazi hicho. TMK nimesema East Coast tutakuwa na watu kama Zedianto, tutakuwa na mtu kama Feruzi mnamuona hapa yupo, tutakuwa na watu kama nani mwingine Nishaanza kuwasahau. Tutakuwa na Afande Sele, mfalme wa rehe, wagosi wa kaya,
MB Dogg,
Inspector Haruni, MB Dogg, tutakuwa na
Mox kule.
TID mwenyewe mzee, wakati huo top in da kaenda mpaka ni yeye. We Kala wa juzi, mjomba wa juzi juzi, Kalapina, bwana mwingine na wengineo.
Eneo kina Mox
Lakini Mchizi Moxi, Wateule, Soggy Dog Hunter, kwenye Wateule ndio Moxi na Jafarai. Yaani nyinyi njooni tu Taifa, brothers and sisters, mje kuenjoy. Afrika tunaikaribisha, Tanzania tunaikaribisha. Na hapa ninapozungumza kuna kituko, lakini muelewe nguvu ya mziki wetu. Kuna msanii kutoka Marekani yuko Tanzania, amekuja kupumzika, anaomba afanye show. Tunamwangalia, hii show ya viwango, sio kwamba umetoka Marekani tu au wapi. Anahangaika tangu jana, anataka kuperform. Kwa hiyo ni surprise. Kaja kupumzika tu bwana, nimesikia naambia nimesikia Serengeti Festival, naambia tulia brother, wait maniga.
Nataka kupanda jukwaa moja na wakongwe.
Naambia bwana, sisi lazima tukuassess. Tuma video, tuma nini? Naambia wait maniga. Hii ni show kubwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo jamani, ni hayo niliona niyaseme, lakini zaidi ya hapo hawa waliokuja watazungumza kueleza walivyojiandaa na mashabiki watarajie nini. Nawashukuru sana. Kama kuna swali nalo nihusu mimi, naomba liwe moja au mawili. Leo sio siku tunatekeleza, ni siku ya burudani. Kama lipo la kwangu nijibu, nikapumzike, niwaachie hawa wadau wafanye mambo. Kuna swali? Yes. Full shangwe.
Kwa jina
Utakuwepo, lakini kwa maana kwanza pia useme utakuwepo au utakuwepo. Na familia pia wakatie kadi za kutosha.
Kwa hiyo mimi swali langu ni moja.
Ndio.
Ndugu Katibu Mkuu, jambo hili sio dogo, jambo kubwa sana, lakini pengine ni kutokana na utashi wako. Mawazo yangu yanaona ndani ya tamasha hili kuna kitu kizuri sana kinatembea hapa. Mnaweza mkafanya hili tamasha na mkaunganisha na tuzo, lakini umefanya kama wewe ni kama Wizara ya Habari na
Wewe endelea tu hiyo hiyo wizara hiyo hiyo.
Lakini wasiwasi wangu ni kwamba wewe ni binadamu, utapanda cheo
Kwenda wapi tena?
au utatoka hapa, nani ataweza kuendeleza
Sasa wewe wasiwasi, nishakuelewa swali.
Mmetungia
Wasiwasi wako ni nini? Wasiwasi wako ni nini?
kanuni.
Sikiliza, iko hivi. Leo Watanzania tupo huru, waliopigania uhuru ni wachache sana. Kwa hiyo lazima kwenye kila mageuzi watokee wachache. Ndio maana kuna kile kitabu kinaitwa A Grain of Wheat, sio kwamba mbegu ya pamba au ya ngano ili iweze kumelea kutoa ngano bora lazima ioze, sawa. Kwa hiyo mimi nimeinnovate ili pambano ili jambo wakija wengine wakiliua, si basi bwana, watu wameshaburudika, si ndio? Lakini nikuhakikishie kwamba hii ni dhamira ya serikali, ni dhamira ya wadau wote. Kwa hiyo haiwezi kufa. Huwa dhamira njema haifanyi nini? Haifi bwana. Kwa hiyo jamaa na wasiwasi tu. Wewe bwana sikiliza. Kwa hiyo ndo wale wale niliosema mje kwanza uondoe stress.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.